Mandugu zetu, brothers and sisters kutoka Mulembe Nation, mumeanza vibaya, mumeanza kuongea maneno machafu kwa mitandao ya kijamii kustumu community moja kutoka Nyanza. Munaanza kuelezea Wakenya, munaanza kuambia Wakenya eti hiyo community bado haijatahiri. Si hiyo, sio ungwana munaongea, hiyo ni maneno machafu munaongea. Msipoangalia vizuri, msipoenda vizuri, msiposimama timamu, mwaka wa 2027 mtaona shida. Seneta wa Nairobi sisi tulimupigia kura mwaka wa 2022, hatukusema huyu ni Mluhya. Mjumbe wa Dagoretti South anaitwa Beatrice Elachi. Wakisii walimpigia kura, Wajaluo wakapiga kura, Wakikuyu wakapiga kura, Wakamba wakampigia kura. Saa hii ni mjumbe, hawakusema ati ya kwamba huyu ni Mluhya. Pia tuende Westland, pia tuende Westland kwa Tim Wanyonyi. Wakisii walimpigia kura, Wakikuyu wakapiga kura, Wakamba wakapiga kura, Waluhya na nyinyi mkajipigia kura, mkasikana community sote, mkapitisha mheshimiwa Tim Wanyonyi. Tukuje Makadara kwa mheshimiwa George Aladwa, pia kabila zote zilipigia kura, mpaka Waluhya kutoka North Eastern walimpigia kura, Wakisii wakapiga kura, Wakamba wakapiga kura, kila kabila ikampigia kura. Saa hii yeye George Aladwa ni mjumbe wa Makadara. Watu hawakuangalia mambo ya ukabila, lakini hiyo maneno mumeanza kuongea ati community ingine kutoka Nyanza haijatahiri, hiyo ni makosa na hiyo ni kukosa heshima. Tunataka Mkisii wasikane na Mjaluo pamoja na Mluhya pamoja na Mkamba pamoja na Mkikuyu asiwachwe nje na kabila zingine, ndio tuendeshe Kenya yetu, lakini si mambo ya ukabila. Wache kujichimbia kaburi. Mwaka wa 2027 mtaona shida kubwa, watu wa Mulembe Nation. Hakuna haja mnafuata viongozi ambapo wanaishi kwa baa, ambapo wanaishi kwa vioski, mnaanza kufuata maneno yao, kuanza kutumbukiza community ya nyumba ya Mulembe, muende kuwatumbukiza kwa mchanga. Hiyo sio Kenya tunataka. Sisi Kenya tunataka tusikane community sote, tunataka tusikane community sote, tuanzie Mkamba, tuanzie mtu anaitwa Mijikenda, tukuje Mkisii, tukuje Mluhya, tukuje na Mjaluo pamoja na Mkuria pamoja na Mteso, sisi tusikane na kama Wakenya. Lakini hiyo viongozi, hayo maneno viongozi wanaanza kutoa katika kinywa chao, iende kawa mwambulie patupu. Na sisi hatungefurahi namna hiyo. Sisi tulikuwa tunaomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wale watu wanaongea hiyo maneno machafu wachukuliwe hatua, kwa maana tumeona viongozi wengi wachafu kutoka Western wanaongea maneno machafu inaweza leta maafa katika nchi yetu, na sisi hatutaki namna hiyo. Sisi kama community, sisi hatutaki maneno hiyo. Sisi tunataka tusikane kama mandugu, tusikane kama brothers and sisters, ili tusongeze nchi yetu, tuendelee kusonga mbele. Hiyo ndio Kenya tunataka, lakini hatutaki Kenya mnaanza kuambia wa community ingine madharau, kutukana watu wengine. Hiyo ni makosa kubwa sana. Kwa hivyo wale viongozi mnaendelea kutukana Wajaluo kutoka Nyanza, mkome na muwache kabisa.